Nataka mtu simple, sichagui mwanaume, nataka mwanaume ako active kwa kazi, hivyo tu na akuwe mwaminifu na anamjua Mungu. Hiyo ndio naweza sema.
Kwa majina unaitwa nani?
Janet Mwende.
Mwende, uko na miaka ngapi?
27.
Umesema nyumbani ni wapi?
Makueni.
Mbona ulinini box?
Sikuwa na mtu, nataka mzee tunaweza ishi na yeye.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasema wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na beautiful lady maze. Alinibox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukaamua tuchape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Janet Mwende.
Unaitwa Janet Mwende. Mwende, we ni Mkamba?
Yes.
Mkamba wa wapi?
Makueni.
We ni Mkamba wa Makueni. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Mwigwe ata.
Wanasema mwigo hata. Alafu inajibiwa aje?
Tuko sawa.
Kwa Kikamba, kwa Kikamba.
Mwigwe nesa.
Mweva nyesa. Hey, hey, hapa kwa show nitajifunza. Siku hizi nimeshika nini mingi, si ndio? So tutumie Mwende, si ndio? Mwende, uko na miaka ngapi?
27.
Uko na 27 years. Umesema nyumbani ni wapi?
Makueni.
Wewe ni msee wa Makueni. Ehe, Makueni side gani?
Mboni.
Mboni. So Mwende, do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto kijana ama msichana?
Msichana.
Mtoto msichana. Ehe, sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulinini box.
Sikuwa na mtu, nataka mzee tunaweza ishi na yeye.
Ehe, haukuwa na mtu unataka mzee mwenye mnaweza ishi na yeye.
Eh.
Ehe, in short uko single unataka mtu.
Yes.
Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Tuseme 2 years.
2 years. Ehe, haya saizi hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Umoja.
Wewe ni msee wa Umoja. Uko sure hii 2 years hapo Umoja hakuna kajamaa kashai kuona tu hivi kakaona Mwende ako sawa?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna. Hakuna tu kama mtu kashai kuona hivi kakasema Mwende.
Hapana, sijawahi ona.
Hujaiona ama utembeangi sana?
Hapana, juu ya kazi.
Oh, juu ya kazi. Umesema unakaa Umoja, si ndio? Umoja unafanyanga nini?
Nafanyanga kazi.
Unafanya kazi. Ehe. Sasa fanya hivi Janet, angalia pale kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Oh, nilikuwa na jamaa akanieka mimba na akaniacha nikiwa na uzito wa miezi 4.
So alikuweka mimba na akakuacha kama uko 4 months pregnant.
Yes.
Mimba ya huyu mtoto wako umesema ni kijana?
Ni dem.
Oh, ni dem, ni mtoto msichana. Firstly, ako na miaka ngapi?
Ako na 4 years.
Ako na 4 years. Unakaa na yeye hapa Nairobi ama uko ushago?
Ako ushago.
Ako ushago. So unasema jamaa alikuweka mimba ilikuwa hapa Nairobi ama Makueni?
Ilikuwa hapa Nairobi side ya Rongai.
Ilikuwa Rongai. Ulikuwa kazi huko Rongai?
Eh.
So from that time hajai kutana na ile kuona hata mtoto?
Hajawahi na hajawahi onekana.
So haya mtoto naye ashaiona mtoto?
Hajawahi muona.
So ni ile alinini alafu akapotea ama mlikosana ama ilikuwa aje maybe?
Mimba ni ile ikuanga na, si unajua mimba inakuanga na signs. So sikuwa na, tulikuwa tunapigana tu akaenda.
So mlikuwa mna?
Alikuwa ananipiga tu, inaenda tukikutana ananipiga na akaenda.
Oh, alikuwa anakupiga, as in mkikutana anakupiga.
Yaani mimba nikaa akiniona nayo ananipiga hata kama ni kwa barabara.
Anakupiga ile kukupiga?
Kupiga serious.
Kwa nini sasa?
Hapo sijawahi elewa, lakini nikatoka Rongai nikaenda home. Hapo ndio nilizalia, nikalelea, alafu nikakuja sasa nikumtafutia.
So unasema ati unajua sijakuelewa hapo. Akikukutana na wewe anakupiga.
Akikutana na mimi ananipiga kwa barabara. Exactly, wacha nikilie.
Oh, mkikutana na yeye kwa barabara anakupiga bila makosa.
Kabisa. Sasa unakutana na mtu na huwezi mtusi kwa barabara, anakupiga tu.
Na maybe unasema ile tu si hata mjagombana, ni kukutana tu anakupiga.
Kukutana tu life. Life.
Ui, ni kumoto guys. Sasa fanya hivi, Mwende, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka mtu simple, sichagui mwanaume. Nataka mwanaume ako active kwa kazi. Hivyo tu na akuwe mwaminifu na anamjua Mungu. Hiyo ndio naweza sema.
So unataka mwanaume simple, ako active kwa kazi, ako active hapo kwa kazi maybe.
Kwa kazi yoyote hata ya mikono.
Oh, yani hard working.
Yes.
So akuwe hard working, God fearing na
hivyo tu.
Hivyo tu. Guys maze, unasikia venye Mwende anasema kama uko hapo nje, unataka ni uko single, umeona Mwende ako sawa, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Mwende ameweza, ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mwenye atakuja tu anipende tu na mtoto wangu. Na mimi nitampenda na tukae kifamilia.
Mwenye anakuja kupenda na mtoto na wewe pia utampenda mkae kifamilia. Any message maybe to ex anaweza kuwa na watch?
Namwombea baraka akae vizuri. Kama ameoa wakae vizuri na Mungu awabariki kwa ndoa yao. Na waishi vyema.
Na haya, huyu ex wako mlikutana aje? Juu unasema ati alikimbia na hujai mfuatilia?
Sikumfuatilia juu nikipigwa siwezi fuatilia mtu. Juu sasa si nitauliwa tu juu nilikuwa na mimba. So sinanga shida na yeye.
Ulikuwa unajua kwake?
Ni lazima nijue juu ya kudate na yeye.
Haya, akikupiga hukuchukua hata hatua yoyote?
Sijawahi chukua.
Na venye ulipata mtoto hukufikiria kwenda maybe kumuona, umuulize, umwambie ako na mtoto maybe, jua maybe anaweza kuwa ajui.
Alikuwa alioa. Nikizaa alikuwa ameoa. Nilipigiwa simu nikaambiwa ameoa. Na hiyo ikaisha hivyo.
Oh, iliishanga hivyo. Guys maze, unasikia venye Mwende anasema kama uko hapo nje, nimempea namba, changamkeni kama nyinyi. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.